Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bangwanji Mangalal Mesuria, mbunge wa Chwaka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa nyakati za uchaguzi hukumbwa na vitendo vya uvunjifu wa amani, hususan wakati wa kampeni na wakati wa kupiga kura. Hata hivyo, serikali kupitia Jeshi la Polisi huchukua hatua mbalimbali kudhibiti vitendo hivi. Aidha, napenda kuwafahamishia wananchi kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha amani na utulivu vinatamalaki chini wakati wote bila kujali nyakati au majira mbalimbali katika kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa askari ya ukakamavu, upelelezi na kuongeza vitendea kazi ili kuwajengea uwezo na weledi wa kuzuia na kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyojitokeza hususan wakati wa uchaguzi.
Mheshimiwa Machano.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa matatizo makubwa ya askari polisi wakati wa uchaguzi ni uchache wao na linaletea kuwa na matatizo katika uchaguzi. Je, wizara iko tayari kushirikiana na vikosi vya SMZ kuongeza idadi ya askari wakati wa uchaguzi huo? Na B, kwa kuwa imedhihirika kwamba kufanya uchaguzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ule wa Zanzibar kwa siku moja unaleta matatizo zaidi. Je, serikali iko tayari kutenganisha chaguzi hizi na kufanya siku mbili tofauti?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Maswali mafupi, majibu mafupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Machano Osman Saidi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza ni kwamba tuko tayari na ndivyo ambavyo inatokezea kwamba vyombo hivi vinafanya kazi kwa ushirikiano. Kuhusiana na suala lake la mabadiliko ya uchaguzi, nadhani hili swala linazungumzika na ni hoja ambayo msingi, kwa hiyo pia tunachukua tuone kipi kinaweza kufanyika kwa kutilia maanani maoni yake.
Asante Mheshimiwa Sada. Mheshimiwa Alberto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri ameelezea jinsi gani vikosi vyetu vitashiriki katika kuhakikisha kwamba amani inakuwepo wakati wa uchaguzi. Lakini changamoto inayoonekana kwamba kunakuwa kuna uchache wa muda wa kutoa elimu ya uchaguzi, voters education. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, ni kwa kiasi gani wamejitayarisha kushirikiana na Tume ya Uchaguzi kuona kwamba hiyo voters education inatolewa kwa kipindi kirefu zaidi kabla ya uchaguzi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sada Salum Mkuya, mbunge wa Welezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimehakikishie kwamba wakati wote tutakuwa tayari kuweza kushirikiana na tume za uchaguzi pale ambapo watapanga ratiba zao vizuri. Naamini kabisa tume hizi zimekuwa zikijifunza kulingana na changamoto zilizopita. Kwa hiyo naamini kama kulikuwa kuna mapungufu ya muda na hakika kwamba watarekebisha utaratibu huo, na sisi tutakuwa tayari kushirikiana nao pale ambapo watapanga ratiba hizo.
Asante Mheshimiwa Alberto.
Nakubaliana kabisa na hoja ya Mheshimiwa Bhagwanji kwamba wakati wa uchaguzi kunakuwa na fujo nyingi Zanzibar, lakini ni kweli vile vile kwamba wakati huo kunakuwa kama uwanja wa vita Zanzibar, vifaru, magari ya deraya na vitendo vya kiharamia vingi vinavyofanywa na vikosi vya SMZ. Swali langu, je, ni lini serikali ya muungano itaacha kutaka interest na matokeo ya Zanzibar kwa kuingilia kwa njia mbalimbali na badala yake waachie mfumo wa demokrasia ufanye kazi na mshindi apewe ushindi wake?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh, mbunge wa Malindi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, si sahihi kwamba serikali imekuwa ikiingilia chaguzi. Lakini kuhusiana na hoja yake ya ulinzi kuimarika nyakati za uchaguzi Zanzibar, hii inatokana na vitendo vya kiharamia ambavyo vimekuwa vikifanywa mara nyingi na hasa na vyama vya upinzani. Na tumeshuhudia katika uchaguzi mbalimbali, hususan chama kikuu cha upinzani Zanzibar, wamekuwa ni waongozaji wanaongoza katika ukiukaji wa taratibu za sheria za uchaguzi. Tumeona Na mimi nazungumza hivyo kwa uthibitisho nikiwa nasimamia jeshi la polisi na nakijua ninachokizungumza, kwamba nathibitisha kwamba chama kikuu cha upinzani Zanzibar kimekuwa kikikiuka taratibu za uchaguzi na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo jeshi la polisi ama vyombo vya dola vitakuwa imara zaidi kudhibiti uvunjifu wa sheria ambao unafanya na vyama hivyo katika chaguzi mbalimbali.